Nyingine, na kama mkono uliotoa ukiwa unawaka moto, sio nuru. Tukasema kwamba ule mkono ulivyoingiza kwenye kwapa ukitoa una nuru, lakini sasa umeingiza kwenye kwapa umetoa unawaka moto, sawa? Basi utapata mtu mwenye nguvu, mshindi, yani utakuwa ni mtu mwenye nguvu, maana yake hiyo, utakuwa ni mtu mshindi, utakuwa ni mtu mtukufu na jambo lako ulipangalo litafanikiwa katika hali za namna hiyo. Ama fasiri nyingine ya nukta hiyo hiyo ya kwanza tuliyoianza, kumbuka nukta ya kwanza tulisema hivi, mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingiza mkono wake kwenye kwapa. Sasa ukaota kwamba uliutoa ule mkono kwenye kwapani ukiwa na majimaji umeroa, yani umeupeleka mkono kwapani ukatoa ukawa una majimaji.